Madhumuni makubwa ya kukutana na kamati hii maalum ambayo inatuandalia mkakati wa AFCON 2027 ilikuwa ni kupata wasilisho la andiko la kwanza, andiko la kwanza la namna ambavyo tutaiendea AFCON. Wizara tuliona ni muhimu tuwe na nyaraka na mwongozo ambao utatuongoza vitu gani tunahitaji kuvifanya sasa kuelekea AFCON, vitu gani tutavifanya wakati wa mashindano yenyewe na vitu gani tutavifanya baada ya mashindano. Ni muhimu sana kuyajua haya mapema kwa sababu mashindano haya ya AFCON yanakuja na vitu vingi, na msipojipanga mnaweza kujikuta mmekuwa wenyeji wa mashindano kwa kitu kimoja tu cha kuangalia mpira unavyochezwa uwanjani. Lakini AFCON ni package, ni vitu vingi ambavyo vinakuwa ndani yake. Ndani yake kuna biashara, kuna utalii, kuna uwekezaji, kuna kutangaza nchi yetu. Kwa kuna vitu vingi lazima tuviweke katika mpango ili wadau mbalimbali kwanza tuwaoneshe mambo gani wanahitaji kuyaandaa, lakini pili, mahitaji ya rasilimali zinazotakiwa kwa ajili ya kuhakikisha tunajipanga vizuri kuelekea AFCON 2027. Kwa kamati hii maalum wamefanya wasilisho la kwanza leo kwangu, nimewapa maelekezo yangu, watakwenda kuyafanyia kazi, wataboresha nyaraka ile. Baada ya hapo tutakwenda kukutana na Mheshimiwa Waziri, tutapeleka kwenye vikao vyote vya kiserikali, kwa sababu mwisho wa siku mkakati huu ndio utakaotuongoza serikali na wadau mbalimbali namna ya kwenda hadi kufika 2027 tuweze kunufaika ipasavyo na AFCON katika maeneo yote, pamoja na haya ya kiuchumi, uwekezaji, utalii, biashara, lakini pia tuna jukumu kubwa wa Tanzania la kuandaa timu bora kuelekea mwaka 2027. Kwa hiyo mkakati ndio unatuchorea hiyo ramani yote na kutuelekeza ni namna gani tutakwenda nayo, na utakapokuwa umekamilika tutautoa wazi kwa Watanzania na kwa wadau wote, ili kila mmoja awe anaweza kwenda kuona eneo lake liko wapi na nini anatakiwa kifanye kuanzia sasa. Sababu maandalizi ya AFCON yanaanza sasa. Hapa leo tuko kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni moja ya maandalizi, kwa sababu uwanja lazima tuukarabati, lakini tunajenga Arusha, tunajenga Dodoma, tunajenga vituo vya kufanyia mazoezi, tunajenga vituo vya michezo na mengine mengi. Sasa haya yote tunakwenda kuyaweka kwenye nyaraka moja, yatoe yawe yana mwongozo wa pamoja wa kila jambo linatakiwa lifanyike wakati gani na mahitaji yake ni nini, ili tusianze kushikana mashati wakati muda umekwisha.